Chelsea tuna wakati mgumu sana, mgumu kupita maelezo, kwa sababu inaonekana kama Chelsea ya sasa hivi ndio Chelsea mbovu kuwahi kutokea. 15-16 ulikuwa ni msimu mgumu sana, lakini bado tulikuwa tunafunga magoli. Shida ni kwamba tulikuwa sisi tunaruhusu magoli, ila kwa sasa hivi tunaruhusu magoli na si hatushindi. Nikabidi nichimbe sana kwamba kila siku nawaponda makocha, lakini haiwezekani kuanzia kipindi cha Lampard mpaka leo Chelsea tunashindwa kufunga magoli kiurahisi. Nimefanya kazi kubwa sana. Nimeangalia highlights za game za Chelsea tangia kipindi cha Conte. Nimeangalia tactics za makocha wote. Nimeangalia usajili ili niweze kujua tulikosea wapi au je tuna laana. Nikaja kugundua hakuna cha laana. Haya makosa tuliyafanya tangia msimu wa pili wa Antonio Conte. Kikosi kilikosewa kujengwa na Roman Abramovich ambacho kimekuja kutula kipindi cha Todd Boehly. Na Todd Boehly anafanya marekebisho makubwa sana ila watu hamwezi kuelewa. Miaka yote Chelsea tunakuwa na kiungo mkabaji. Sina haja ya kuanza kuwaelezea, nadhani mnawajua. Lakini Conte baada ya kuchukua ligi ule msimu 2017, msimu uliofuatia akagundua Chelsea haina kiungo mkabaji. Baada ya kuondoka Matic, alihitaji kiungo ambaye atakuja atawalinda mabeki, na pia kuwepo kwa kiungo mkabaji itamsaidia Kante kuondolewa mzigo wa kuanza sana kukaba. Akamtaka Barella pamoja na Witsel, lakini Chelsea hatukumpa wachezaji, tukampa Bakayoko pamoja na Drinkwater. Bakayoko sio kiungo mkabaji, Drinkwater sio kiungo mkabaji. Maana yake ni nini? Kante ikampasa afanye kazi mara mbili, kwa sababu hatuna kiungo mkabaji, na pia tulikuwa sababu tunacheza back three, viungo wawili, alihitajika kiungo ambaye anaweza akadrive mpira mbele. Kwa hiyo Kante alikaba na alidrive mpira mbele, jambo ambalo lilikuwa ni gumu kupita maelezo. Sarri baada ya kuleta kiungo mkabaji akasema yeye hataki kiungo anayejua kupiga buti, anataka regista, kiungo mlaini. Tukaenda kumfuata Jorginho. Kwa hiyo Jorginho akakaa na Kante pale kwenye kiungo. Kante akajikuta anabidi akabe na anabidi adrive mpira mbele kwa sababu Jorginho hana kasi ya kupeleka mbele. Anakuja Lampard msimu wa kwanza anakutana na transfer ban, akijua kabisa kwamba Chelsea inahitaji kiungo mkabaji. Baada ya msimu kuisha wa kwanza tukafuzu UEFA, Lampard akaenda kuomba kiungo mkabaji. Chelsea ikamwambia kwamba hatuwezi kusajili kiungo mkabaji mpaka tuwauze waliokuwepo, sababu tulikuwa tuna Bakayoko, tuna akina Drinkwater, tuna akina Barkley, akina Jorginho, tulikuwa tuna viungo wengi ambao walikuwa wametolewa kwa mkopo, wengine wako mle mle ndani. Kwa hiyo wakamwambia aende msimu wa pili tena, kwa sababu ule msimu wa pili tulisajili sana, tulisajili Havertz, Timo Werner, Ziyech, bla bla kibao. Kwa hiyo akamwambia apambane huu msimu bila kiungo mkabaji. Msimu wa pili ukiisha watampa kiungo mkabaji. Lampard akawapiga benchi akina Jorginho wale. Nadhani story mnaijua. Lakini ule usajili uliofanyika wa msimu wa Lampard wa pili ukazaa ugonjwa mwingine. Kumbuka tuna kiungo ambacho hakikabi ukimtoa N'Golo Kante. Tukasajili wachezaji wengi wa aina moja ya mpira. Tulichukua Pulisic ambaye ni namba 10 anacheza nyuma ya striker. Timo Werner ambaye ni namba 10 anacheza nyuma ya striker. Kai Havertz ambaye ni namba 10 anacheza nyuma ya striker. Kumbuka kuna Mason Mount ambaye ni namba 10 anacheza nyuma ya striker. Barkley mwenyewe ana uwezo wa kucheza namba 10 nyuma ya striker. Tumekuwa na magonjwa mawili. Gonjwa la kwanza kiungo kikabi. Gonjwa la pili kwenye nafasi ya ushambuliaji tuna wachezaji karibia watano wanacheza nafasi moja, aina moja ya mpira, na wote hawapendi kukaba, kasoro Mason Mount peke yake. Kwa mpaka hapo tayari timu ikapoteza balance. Kwa hiyo timu pinzani zilikuwa rahisi sana kutuvuka sisi. Yaani mpira ulikuwa ukiwavuka washambuliaji, hakuna mshambuliaji anayeshuka kuja kusaidia kukaba kwenye kiungo. Mpira ukiwavuka viungo, Hakuna kiungo aliyekuwa anashuka kwenye box la mabeki kuja kusaidia kukaba. Kwa hiyo ikawa ngumu kushambulia na ikawa ngumu kuzuia sisi hapa tusishambulie wala tusiruhusu goli. Anakuja Thomas Tuchel ambaye hajawahi kucheza back 3, anachezaga 4-3-3. Anagundua ule mfumo hauwezi kufiti kwa sababu hakuna mkabaji kwenye kiungo, hakuna winga kwenye timu, wote washambuliaji ni namba 10. Kwa hiyo akagundua kwamba hata nikiwaweka winga hawa wachezaji hawatofiti katika system. Njia pekee ya kuzuia Chelsea asifungwe ni kwenda back 3, kwamba wasipokaba juu na kwenye kiungo, basi nikiweka mabeki wengi watazuia. Na kweli ikasaidia, ikawa haturuhusu goli, ila pia hatufungi magoli. Tukishinda tunashinda 1-0, 2-0, 2-1, na tukatembea na huo upepo mpaka tunachukua UEFA. Chelsea ikauzwa, Roman akatimuliwa, Berina akatimuliwa. Usajili aliyouomba wa kwanza, kama mnakumbuka, aliomba winga. Alimtaka Dembele, alimtaka Rafinha. Kwa sababu gani? Kama nilivyosema hapo awali, aligundua ugonjwa wa kwanza huko pale juu sehemu ya ushambuliaji. Wachezaji wengi wanafanana aina ya uchezaji, wote ni namba 10. Alihitaji pure winger ili atoke kwenye back 3 aende kwenye back 4, au akibakia na back 3 ile ile, lakini ana wachezaji ambao wanaweza wakampa aina ya ushambuliaji tofauti na wachezaji aliokuwa nao. Cha pili, akataka kiungo mkabaji. Kama mnakumbuka, alimtaka Lavia, alimtaka Alves, alimtaka De Jong kati ya hawa watatu. Lakini mwisho wa siku akapewa Zakaria dakika za mwishoni. Winga wa maana aliyepewa alikuwa ni Sterling. Alikuwa winga kipindi cha Liverpool, lakini alivyoenda Manchester City akachezeshwa kama false nine, akawa anakaa karibu na striker au yeye ndo anakaa pale mbele kama striker. Kwa hiyo miaka yote aliyokaa Manchester City ndio maana alifunga magoli mengi. Anakuja Chelsea, sio winga tena, ni namba 10. Thomas Tuchel anashindwa kuisolve tatizo la Chelsea, lakini alivyokuja Graham Potter hilo tatizo likasoviwa, na halikusoviwa na Graham Potter, lakini lilisoviwa na Todd Boehly. Ila Graham Potter naye akacheza nafasi kubwa sana. Kwa sababu gani? Dirisha dogo linakuja, Graham Potter aligundua kabisa kwamba mbele sina winga, kwenye kiungo sina kiungo mkabaji. Akamtaka Caicedo, akamtaka Declan Rice ambao ni pure defensive midfielder. Kiungo pekee aliyempata ni Enzo Fernandez. Enzo Fernandez sio pure namba 6, sio kiungo mkabaji pure. Yeye ni kiungo mchezeshaji, ambapo tunamtoa Jorginho ambaye ni kiungo naye ni mchezeshaji, hajui kukaba. Anakuja Enzo ambaye naye ni kiungo mchezeshaji ila anajua kukaba. Kwa hiyo Enzo ilikuwa ni replacement ya Jorginho ila ni upgrade yake. Ila kama angekuja Caicedo au Declan Rice, ilikuwa ni aina ya kiungo ambayo tulikuwa tunamuhitaji karibia misimu mitano nyuma. Na pia tukasajili Mudryk ambaye ni pure winger, tukasajili Madueke ambaye ni pure winger. Hawa wote wanakuja kusolve tatizo la kuwa na washambuliaji wote namba 10. Sasa mmeanza kupata picha ya shida ilitokea wapi, kwamba matokeo mabovu tunayopata sasa hivi, tunavyoruhusu magoli mengi, ni kwa sababu hatukuweka kiungo mkabaji ambaye anaweza kuwalinda mabeki. Tunashindwa kutengeneza magoli mengi kwa sababu tulikuwa na wachezaji wengi wa aina moja ya mpira wasiopenda kukaba. Lakini Todd Boehly pamoja na benchi lake la ufundi ndio wanajaribu kuirekebisha hiyo. Sasa niunganishe yote niliyoyaongea kwa pamoja kwamba unapokuwa na namba 10 wengi ambao hawako flexible kucheza namba zingine na pia hawapendi kukaba, ndio madhara yanayotukuta sasa hivi, kwamba tuna twist mbele kadri tunavyojisikia, lakini watu wanapoteana. Vinicius ni winga wa kushoto. Siku Vinicius ukimweka false nine atapotea. Ndio sawasawa na kumchukua Mount kumpeleka winga. Ataperform kwa sababu anajituma sana, Lakini hautopata kitu sahihi kana kwamba umemweka pure winga. Ndio maana Chelsea pale mbele wanapambana kutwist kila siku itoo leo, mara Felix kushoto, mara Havertz false nine, mara Havertz kushoto, mara Pulisic wapi, lakini hakuna kinacho click, hakuna kinachokubali, kwa sababu wote ni aina ya wachezaji wanaocheza aina moja ya mpira na wote wanacheza mfumo mmoja na nafasi moja ambao wote ni namba 10. Sasa tuna Mudryk ambaye ni winga, tuna Madueke ambaye ni winga, tuna Ziyech ambaye ni winga. Tukitaka tu perform, piga ua garagaza hawa watu wawili, sana sana Mudryk lazima acheze game zote, kwa sababu ni pure winga, analeta kitu kipya katika uwanja. Hawa namba 10 wanapenda kukimbilia ndani ya box, wanakaa sehemu moja, wanabanana sehemu moja, inakuwa rahisi kuwakaba. Unavocheza na winga, winga anakimbia kwenye kibendera, anavotanua, yaani beki anapoenda kumkaba yeye, maana yake anaitanua defense yao. Akitanua defense inawapa nafasi wachezaji wengine kuattack ndani ya box, hasa viungo washambuliaji. Hiyo ndio raha ya kuwa na pure winga. Loftus-Cheek na Kovacic wote wanacheza mpira wa aina moja, wote kazi yao ni kudrive mpira mbele, kuokota mpira, hawana kingine. Hawapigi mashuti nje ya box, hawapigi mashuti ndani ya box, hawana uwezo wa kupiga pasi ndefu, hawana uwezo wa kupiga pasi fupi, hawana uwezo wa kutuliza tempo ya mpira. Wale wote wakipata mpira wanaweka matako, wanaanza kudrive. Wakizuiwa wasidrive, hakuna wanachoweza kukifanya uwanjani. Ndio maana tunahitaji kiungo mkabaji atakayeweza kuwalinda mabeki, atakayempa uhuru Enzo kuweza kuchukua mpira na kucheza kadri anavyojisikia. Ndio maana unaona kwamba Chelsea tunaweza kupambana sasa hivi kutafuta viungo wakabaji, na atakapokuja kiungo kabaji mmoja au wawili, lazima Kovacic na Cheek waachie timu. Wameishikilia timu kwa muda mrefu, hakuna wanachohofa, kukaba wawezi, ni muda wa kuachia timu. Lakini pia msimu utakavyoisha, Joao Felix atabidi arudi Atletico Madrid. Sioni umuhimu wa kumsajili Joao Felix kwa sababu Nkunku anakuja na Nkunku anacheza nyuma ya striker. Felix ni very technical lakini hana uwezo wa kufunga. Nkunku sio technical sana lakini anajua na ana uwezo wa kufunga. Kwa hiyo piga wagaragaza, nitakayemweka nyuma ya striker ni Nkunku. Na lazima tusajili striker yoyote ambaye atafiti kwenye timu akae pale mbele. Hawa wote wakina Havertz, Gallagher, Cheek, Kova, Pulisic, Sterling wote uza. Na Ziyech sababu anataka kuondoka. Timu ijengwe upya, tuwe na mawinga, tuwe na namba 10, tuwe na viungo wakabaji, tuwe na viungo wachezeshaji, tuwe na mastriker. Maswala ya kuwa na timu moja ina wachezaji namba 10 kibao ndio shida tunayoipata sasa hivi. Ni mimi Big P, sign out.